Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapana budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kuniwezesha kwa mara nyingine baada ya muhadhara wa Ramadhani iliyopita, Ramadhan ya mwaka wa 1445. Leo tumekutana tena kwa mara nyingine, twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie tangamano letu hili la khairi, atukutanisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaum alqiyama, kama alivyokututanisha tena hapa kwa mara nyingine katika Ramadhani ya mwaka wa 1464. Ndugu zangu katika iman, katika mihadhara ambayo kwamba tulikuwa tunaendelea nayo katika miaka iliyopita, tuliwahi kuzungumzia maudhuu muhimu sana ambayo inaambatana na kulazimika kufuata sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwaka jana vile vile tulizungumzia tauhidi ndio aqida waliolingania mitume waliopita katika mihadhara yetu yote ambayo tuliojaliwa kuzungumza na maratib wa msikiti kama huu Masjid Rahma. Lakini katika unwani ambayo tulizungumzia kuhusu kulazimika kufuata sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maudhu ya muhadhara mwaka huu ina alaka kubwa sana na maudhu kama hiyo ambayo tulizungumzia. Nakumbuka ni muhadhara wa mwaka juzi, kulazimika kufuata sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada mbalimbali ambazo tulizungumzia, swala, saum na ibada zinginezo. Unwani yetu ya mwaka huu tunazungumzia maqasidu shari'ati fi sawm, makusudio ya sheria hii ya funga.
Kuna kusudio gani Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwekea saum ya Ramadhan kuwa ni sheria na ni lazima juu yetu kufunga? Na kabla hatujakwenda moja kwa moja katika maudhu kama hii, kuna mukaddima muhimu sana ambayo inabidi tuutangulize, na itakuwa ni tamhidan lihadha almawdhu, kama introduction ya maudhu kama hii, maqasidu ash-shari'ati fi as-sawm. Alhamdulillah, mwaka huu kwa namna ninavyosikiliza mihadhara ya mashaikh wenzangu waliopita, na sisi pia huwa na mutabaa wa kufuata ile mihadhara ya wenzetu, tunapata mihadhara ya mwaka huu ina maudhu mzito mzito, inahitaji umakini na musikilize kwa utaratibu ili mutoke katika madrasa hii ya ilmu iliyoko katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Maqasidu sharia ni maudhu muhimu sana kwa yule ambaye kwamba amelazimika kuifuata sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuelewa makusudio ya kila sheria ni nini. Na vile vile wanavyoni wameeleza kwa upana sana mlango kama huo, wanavyoni wa usul al-fiqh na vile vile wanavyoni wa fiqh wameeleza kwa mapana, na kila mmoja alhamdulillah anaeleza kwa alivyofahamu kufidisha umma. Neno kama hili la maqasidu sharia, kabla hatujakwenda maqasidu sharia fi sawm, makusudio ya sheria katika saum, neno maqasidu sharia ina maana gani? Qala ahlul ilm hiya tilka alghayatu almahmuda, ni malengo mazuri, min ajliha sharaa Allahu sharai'ahu, kwa ajili ya malengo hayo Mwenyezi Mungu ndio akaweka sheria. Wa anzala kutubahu, na akateremsha Allah vitabu vyake. Wa arsala rusulahu, na akawatuma wajumbe wake. Kwa lengo gani, ikhwatal iman? Litatahaqqaqa alghayatu, ili yale malengo yaweze kukamilika. Ikiwa ni malengo ambayo kwamba mazuri, almahmuda, kupitia kwa malengo hayo Allah subhanahu wa ta'ala ndio akatuwekea sheria mbalimbali, akateremsha vitabu vyake vitakatifu, akateremsha wajumbe kuja kuwabainishia watu yaliyomo ndani ya sheria kama zile katika vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, na malengo ya kuteremka mitume na vitabu ili hayo malengo yaweze kukamilika. Hayo malengo kwa taarifu fupi, hiya maqasidu sharia, hayo malengo ndio kusudio la kuwekewa sheria sisi: swala, saum, zaka, haj na ibada mbalimbali. Na insha Allah tutajaribu kwa mihadhara ambayo tutafikiwa kuzungumzia kwa saum, na tukimaliza insha Allah katika zinazohusiana na saum tutaangalia upande wa maqasidu sharia katika swala na katika zaka na katika haji. Ikhwata al-iman, wadaa Allah subhanahu wa ta'ala shari'atahu, Allah ameweka sheria yake kwa waja wake litahqiqi almasalih, ili yale masalih yaweze kupatikana, wa dar'i almafasid, na yale mambo ambayo si mazuri, machafu, mafasid yaweze kuondoka. Kwa hiyo kuna maslaha katika sheria na vile vile kuna kuhofishwa na kila aina ya sampuli ya mafsada, mambo ambayo ni maharibifu. Waman yastaqri'u nususa ash-sharia, na yoyote mwenye kutaka kusoma nusus za Qur'an na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lianna ash-shari'a, kwa sababu anayetuwekea sheria ni Allah, Subhanahu wa Ta'ala au ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa yule mwenye kutaka kusoma hizi nusus, ayatul qur'aniyya wal ahadithu nabawiyya, yatabayanu lahu anna a'zama maqasid alislam, mwenye kusoma atabainikiwa kwa makusudio makubwa katika Uislamu, bali ndio maksad au maksid ambayo ni asas, huwa tahqiqu masalih alibadi, ni kuwa yapatikane maslah kwa waja au wanadamu, fil ajili wal ajil, duniani na akhera. Kwamba lengo la kuwa sisi tuko hapa duniani, basi Allah ametokea sheria, ametokea makusudio mbalimbali ili tuweze kuyafikia yale mazuri yenye kutusaidia, yenye kutunufaisha hapa duniani na kesho akhera. Wadhalika bijalbi almaslahati lahum wa dar'i almafsadati anhu. Na hiyo maslaha ni lazima tupate yale ambayo ni maslahi kwetu sisi katika dini na dunia, na vile vile tupate kujua ni yapi mafsada, mambo ambayo ni maharibifu yanatuharibia dini yetu na vile vile dunia yetu. Na kwa mantiki kama hii, ikhwatal iman, ndio kaona wanavyoni wema almuhaqiqun min ulama alislam walizungumzia sana hili la maqasid ash-sharia. Moja ni Al-Izz bin Abd salam rahimahullah fi qawaid al-ahkam, anasema inna ash-shari'ata, hakika sheria, kullaha masalih, sharia yote aliyotuletea Allah subhanahu wa ta'ala ni maslaha tupu ndani yake. Na katika maslaha hayo ikiwa ndo mlango mkubwa, imma itakuwa ni daru mafasid, kuna mambo ambayo ni mabaya machafu tunatanabahishwa tuachane nayo, wa imma jalbul masalih, imma ni kuyatafuta yale mazuri tuyafanyie kazi. Kwa hiyo yale ambayo tunabainishiwa ni mazuri tuyapate ni masalih, na yale ambayo tunatanabahishwa kwamba haya ni mabaya ni machafu tuachane nayo pia ni maslaha kwetu sisi. Ndio akasema Al-Izz bin Abd Salam katika kitabu chake fi Qawaid al-Ahkam, inna shari'ata, hakika sheria alikuja nao Allah anatubainishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullaha masalih, sharia yote ndani yake ni mazuri kwa mwanadamu. Vile vile Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah naye anasema inna shari'ata al-islamiyya, hakika sheria ya Kiislamu, jaat bitahsili almasalih, imekuja kutupatia yale ambayo ni maslaha kwetu sisi, wa takmiliha, na vile kuyakamilisha yawe sawa. Vile vile sheria imekuja wa ta'tili almafasidi, na kuyaharibu yale ambayo ni machafu mabaya, yani kubainishiwa tuyajue, wa takliliha, na kuyapunguza. Na maneno haya utayapata katika Minhaju Sunna. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anatuambia maneno kama haya kwamba sheria imekuja kwa maslaha, na vile vile sheria imekuja kuharibu yale ambayo ni mafsada. Kila mambo ambayo ni mabaya sheria inabainisha na kutukataza. Wayaqulu Shatibi rahimahullah katika qaida muhimu au zile adharuriyat alkhams, mambo ambayo ni dharura tuyajue wanadamu, na mambo kama haya yana mafungamano na sheria na ni part of maqasid sharia. Anatuambia umma wa Kiislamu umeafikiana, hata ile mila mingine vile ambayo si ya Kiislamu yanakubaliana na haya ambayo yako ndani ya Uislamu. Na anatueleza wameafikiana umma kwamba anna shari'ata, kwamba hii sheria wudhi'at lilmuhafadhati ala dharuriyati alkhams, tumewekewa sheria kwa misingi ya kuhifadhi mambo haya matano muhimu tuyajue ya kidharura, na kila mwanadamu Muislamu anatakiwa awe na elimu nayo mambo kama haya. Akasema yapi ambayo tunatakiwa tuyahifadhi kwa mujibu wa kisheria? Akasema hifdhu din, kuhifadhi dini, wa hifdhu nafsi, na kuhifadhi nafsi, Ya mwanadamu, wa hifdhu nafsi, na vile vile kuhifadhi kizazi, wal mal, na kuhifadhi mali, wal aql, na akili. Na wengine wakazidisha wasema wal ardh, heshima ya mtu. Kisha nasema haya ni lazima tuyajue, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapigia mfano ndani ya Qur'an, ametaja katika aya mbalimbali dharuriyati alkhams, mambo haya ambayo ya kidharura yanaoshikamana na sheria ni lazima tuyajue. Anasema yapatikana katika aya za Qur'ani mbalimbali, mbali na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema tunaposoma Suratul Mumtahina aya 12, Allah anasema ya ayuha nabiy idha jaaka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna wala ya'tina bibuhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'ruf fabayi'uhunna wastaghfir lahunna Allah inna Allaha ghafurur rahim. Anasema aya kama hii imekusanya haya mambo matano muhimu ambayo ni dharura tuyajue, kwa sababu ni mambo ambayo yafungamana na dini, ambayo ni hifdhu dini. Na katika hii hifdhu dini ndio msingi wa darasa yetu, wacha yale mengine ambayo tutabainisha mbele ya safari. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, na hii aya inabainisha bai'a ya wanawake walipokuja kumvoti Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walimvoti kwa misingi gani? Allah subhanahu wa ta'ala akampatia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwongozo wa bai'a ya wanawake iwe sampuli gani, wanavoti dini hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dini aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa misingi gani? Kama tunavyojua bai'a zetu zina misingi, zina policy zake zimewekwa, ama sera zake. Tunavoti kwa misingi, pengine tujengewe barabara, tunavoti pengine tujengewe mabridge, mashule, kama tunavyotangaziwa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawataka hawa waumini wa kike wamvoti mtume katika misingi hii ya dharuriyati alkhams. Bai'a ya kwanza ambayo inahusiana na hifdhu din ni pale Mwenyezi Mungu aliposema wavoti kwa msingi huu, ala alla yushrikna billahi shay'a, wasimshirikishe Allah na chochote. Kwa hivyo hapa inahusiana na kuilinda dini na kuhifadhi dini. Na hifdhu din, ikhwata al-iman, la yuhfadhu illa bitawhid, dini haifadhiki isipokuwa kwa tauhid, umpokeshe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndio Allah akasema ala alla yushrikna billahi shay'a, wasimshirikishe Allah na chochote, yani wawe na tauhid, wapokeshe ibada zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kutaja hii hifdhi ya pili ambayo ni hifdhul mali, ambayo ni dharuria ya pili baada ya kuhifadhi dini kuna kuhifadhi mali. Allah subhanahu wa ta'ala akawataka hawa wanawake waumini wamvoti Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa msingi huu wa pili. Msingi gani? Wala yasriqna, wala wasiibe. Hapa imetajwa hifdhul mali, kuyahifadhi mali, wasipekee mkono mali ya mtu yeyote. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja dharuria ya tatu, akasema wala yaznina, wala wasizini. Na hii ni dharuria ya tatu ya hifdhu an-nasl, kulinda kizazi. Kuzini ni kupoteza kizazi, kutazaliwa watoto nje ya ndoa, wana haramu, watoto ambao hawana haki za mirathi, wanabakia na unyonge. Na baba aliyetenda kitendo kichafu ana mali, na mali kama yale mtoto wa haramu harithi. Angalia hapo utaona wazi mali hayakuhifadhika vizuri, na vile vile kizazi pia hakikuhifadhika vizuri. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala Akawataka wanawake wamvoti Mtume kwa msingi wa tatu, wala yaznina, wala wasizini. Vile vile katika dharuria ya nne ambayo ni hifdhu an-nafs, kuilinda nafsi mwanadamu, Allah akasema wala yaqtulna auladahunna, wala wasiwaue watoto wao. Kama unavyojua katika jahiliya ilianza hii kwa kasi, ile hamiyatul jahiliya alula, akizaliwa wa kike anauawa, wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Kwa hivyo wakapewa indhari mapema kwamba katika kukusupport na kukukubali kwamba wewe ni mjumbe wa Allah, umekuja na dini ya haki, basi voti yao iwe ni kwa msingi huu muhimu sana, wasiwe ni wenye kuwaua watoto wao. Na hii ni hifdhul anfus, kuhifadhi nafsi, ile umwagikaji wa damu usipatikane. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akataja tena kwa mara nyingine hifdhu an-nasli wal ardh, kama walivyosema wenyewe, na ardhi ya heshima ya mtu akataja katika vile vile katika aya hii ambayo tunaisoma, Allah anasema wala yatina bibuhtani yaftarinahu, wala wasilete uongo, uzushi ambao watauzua baina ya mikono yao na miguu yao. Na kusudiwa hapa katika tafsir, wasije wakawaingiza watoto wa nje ya ndoa katika kizazi cha mumewe wa halali. Hilo ni jambo la hatari. Baba uko Qatar, baba uko Saudia, akija hapa ulimwambia ulipoinua mguu wako na kuingia ndegeni, mimi nilianza kufunga damu yangu, ikabainika ni mimba yako, mwanao huyu amezaliwa. Wakaleta buhtan na kusingizia uzushi mkubwa. Baba akafurahi, na pengine hisabu akapitwa na hisabu hizo, haelewi. Mtoto kama ule akaingizwa katika listi ya watoto wake. Hili kina mama hulifanya na Mwenyezi Mungu awahifadhi. Na sana ikiwa baba ana mtihani wa mali, atabandikwa watoto wa kisawasawa, mpaka pengine akifika nyumbani anasemekana huyu ametoka kwa babu yule wa zamani. Maana kila ukifanya taswir hakuna hata pati moja katika mwili kuna sikio lako ama pua yako. Vipi mambo haya? Ametoka kule kwa babu namba 4. Wakati babu namba 4 hakuna picha yake wala wanayemjua. Kwa hivyo utapata wanawake wakaambiwa mvoti Mtume kwa msingi huu, msimshirikishe Allah, musizini, musiibe, musizini, musiwaue watoto, wala musije mkaleta singizio na uzushi ambao mnazusha kuwabandika waume watoto ambao si wao. Mwisho wakaambiwa wala yasinaka fi ma'ruf, wala wasimuasi Mtume anapoamrisha kila kwa jambo lema, basi wawe ni wenye kutii. Kwa hivyo aya kama hizi, ikhwatal iman, ambayo ni mukaddima nimetanguliza, utapata aya imetaja hili ambalo anatueleza al-Imam Shatibi rahimahullah kwamba sheria imekuja kuhifadhi hizi dharura tano muhimu ambazo kila Muislamu anatakiwa azijue. Hifdhu din, kuhifadhi dini kwa ujumla. Hifdhu nafs, kuhifadhi nafsi, usije ukawa ni mwenye kuua. Vile vile hifdhul mal, kuhifadhi mali, yasije ukawa ni wenye kuyatilifisha mali kama yale. Na vile vile hifdhu nasl, kuhifadhi kizazi, watoto wako na nasaba yako. Vile vile wa hifdhul aql, na kuhifadhi akili. Na akili hatukuipata katika aya hii ya bai'atun nisa. Ukija katika aya nyingine utapata Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali ash-shaytan, hakika pombe, kamari, wal ansabu, kuabudu masanamu, makaburi na chochote ambacho kinaingia kwa maana ya uthani, ukawa ni wenye kuabudu, wal azlam, na ramli. Wengine hawataki kuoa mpaka wapige hesabu nyota yake iko vipi, ataingia kwa ndoa ya saa ngapi. Ndio kuna ndoa zingine za alfajiri saa 10 saa 10.
Mpaka apige ramli mambo yake yabainike mapema yako sawa ama si sawa. Allah anabainisha zote hizi rijsum min amali shaitan fajtanibuhu, kwa sababu khamr mahalu shahid inaharibu ya akili, na katika dharuriyat al-khams namba 5 ni hifdhu al-aql, kuhifadhi akili. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashabainisha kullu muskirin khamr, chochote kenye kulewesha ni ulevi. Itaingia bangi, vibugizi, vikete, majina mbalimbali ambayo inatumika kwa leo, madamu inalewesha imeingia katika pombe. Akili ni mali inatakiwa ihifadhiwe. Mambo haya ni muhimu, lazima ujue. Hifdhu dini ni pana, kuilinda dini yote, na ndio hii pata ambayo tutaingia katika saumu peke yake. Hifdhu nafsi ni mlango mwingine. Na ukija katika aya nyingine iliyoko katika Suratul An'am, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum. Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waite wasomee na kuwafundisha kila ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiharamisha juu yao. Kwanza Allah subhanahu wa ta'ala kataja alla tushriku bihi shay'a, kaanza kule kama mfano wa bai'a kuonyesha hifdhu din ni muhimu sana. Wa hifdhu din la yuhfadhu illa bitawhid wala yuhfadhu illa biman'i min ash-shirk. Dini huwezi kuhifadhi isipokuwa ujilazimishe kuilinda kwa tauhidi, na vile vile utahifadhi kwa namna ya kujiepusha na shirk. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akatuanzia katika Suratul An'am aya ambayo ni 152 mpaka aya 151 mpaka aya 152. Anasema kwanza, alla tushriku bihi shay'a. Hapa tumepata hifdhu din. Wa bilwalidaini ihsana, vile vile ni katika hifdhu din, wazazi kuwafanyia wema. Kisha wala taqtulu auladakum min imlaq, wala musiwaue watoto wenu kwa sababu ya shida ya umaskini na njaa. Kasema atateseka mwanangu, sina bwana, nimezaa au nina baba na baba mtoto, lakini hali ni ngumu. Mama akachukua nafasi au baba akachukua nafasi akamuua mtoto kama ule, kugopea umaskini na tabu ya njaa. Kisha Allah akabainisha hilo ambalo mnalogopea haliko katika uwezo wenu, liko katika uwezo wetu. Allah anasema nahnu narzuqukum, sisi ndio tunawaruzuku nyinyi mababa na mama, wa iyahum, na hawa ambao pia mnawazaa, riziki min Allah. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia wala taqrabul fawahisha. Kwa shirki imekatazwa, hifdhu din, wala musue hifdhu nafsi, nafsi tumeilinda ya mwanadamu, tusimwage damu. Kisha tatu, wala taqrabul fawahisha, wala msikaribie uchafu, na tutakuja kubainisha uchafu ni upi hapa. Ma dhahara minha, uchafu uliodhahiri, kila mmoja akiuona najua ni uchafu. Wa ma batan, na uchafu uliojificha. Kisha vile vile Allah akakariri tena hifdhu nafsi, akasema wala taktulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala usimuue mwanadamu mwenzako, usiue nafsi yoyote isipokuwa kwa haki, kwa njia zake. Na tutakuja kubainisha ni nafsi zipi hizo. Dhalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun, huo ni wasia mtukufu utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuhusia tusimshirikishe Allah, tusiue, tufanye uchafu. Allah anatubainishia katika aya ya pili, anasema wala taqrabu mala alyatim illa billati hiya ahsan, ambayo ni hifdhu almal, wala msikaribie kuyapora mali ya mayatim isipokuwa kwa njia za usawa, kwa njia za haki. Ikiwa kuna dharura za kutumia, na wewe baba mlezi ambaye umechukua jukumu la kulea yatima huna kitu, basi bil ma'ruf, usije ukafeka zote. Mtoto ashafika umri hata yablugha ashudda, umweke mezani umwambie hesabu zako ziliisha, nilikununulia ice cream, nilikununulia hiki na hiki ulipokuwa mtoto. Hesabu umemweka zake na za kubandika, mtoto anapata mali ya babake alioachiwa, hakuna chochote. Kula bil ma'ruf. Na hapa sheria inatuambia hifdhu almal, kulinda mali. Kwa hiyo ikhwata aliman, Katika hizi dharuriyat tano ambazo tumezieleza, hifdhu din, hifdhu nafs, hifdhu almal, hifdhu an-nasl kizazi, na kadhalika hifdhu al-aql. Ukija katika hifdhu nafsi, tuingie kidogo hapo. Hifdhu an-nafs, Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotueleza, wala taqrabu al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Na kule katika bai'atun nisa aliwaambia wala yaznin, wala wasitende kitendo cha uzinifu. Alfahisha ziko sampuli mbalimbali, aina ya fahisha, lakini kwa kusudio la hapa ni fahisha kama ilivyokuja ndani ya Qur'an. Na fahisha katika Qur'ani zimeletwa sampuli ngapi? Mbili, ikhwatal iman. Alfahisha alula ni neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaita kitendo hiko ni fahisha, kichafu, kiovu. Ni katika Suratul Isra aya 22, Allah anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Zina akaita fahisha, kitendo kichafu. Allah anasema msikaribie kabisa huko, kwa sababu ni kitendo kichafu na ni saa sabila, njia ambayo iliyo mbaya sana. Fahisha ya pili Allah Subhanahu wa Ta'ala ameita ni fahisha katika Suratul A'raf, akituhadithia Nabii Allah Lut alayhi salam pale alipoambia watu wake na kuwatanabahisha, walutan idh qala liqaumihi ataatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Lut alipoambia watu wake, ataatuna alfahishata, munaleta kitendo kichafu, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, kitendo ambacho hakikutanguliwa na yoyote kati ya viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa alalamina bimaana wanadamu, la, kullu man siwa Allah fahuwa alam. Walimwengu kina nani? Ni kila kitu mtoe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ina maana kitendo kenyewe ni kichafu, hakikuletwa na wanadamu wala viumbe vingine ambavyo havina akili, mahayawani. Hauleti vitendo kama hivyo. Huwezi kumwona ng'ombe dume anampanda ng'ombe dume mwenzake na kitendo kikafanyika, wala yale, wala tuseme ni kuna oma pengine tunaona wanafanya mazoezi. Yale ni mazoezi ya kwenda kwa mama, lakini huwezi kupata hayawani wa kiume anamingilia hayawani wa kiume, ama hayawani wa kiume kumwingilia hayawani wa kike kwa uchi wake wa nyuma. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akalitaja ni kitendo kichafu, kitendo cha qaumu Lut, kitendo ambacho hakikutanguliwa na kiumbe yoyote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta kitendo hiki ni fahisha, ni kitendo kichafu. Na kwa nini tumeleta mada hii? Ni katika ile dharuriyati alkhams ya kuhifadhi nini? Ya kuhifadhi nini? Tuwe pamoja katika darasa. Ya kuhifadhi nini? Tumesema dharuriyati alkhams ziko tano: kuhifadhi dini, kuhifadhi akili, kuhifadhi nasal kizazi, kuhifadhi mali, kuhifadhi nafsi. Iko wapi hii? Kuhifadhi wapi? Tuwe darasani. Tukasema darasa muhimu. Na mzee wangu, kuhifadhi nafsi, alhamdulillah, kizazi au nasaba, kwa sababu unapotumia kule ambapo hapastahiki ni fahisha, utazaa ama huzai, kule kuchafu ambapo kunapendwa huko na watu waliopita na hupatikana katika sisi wenye kupenda hilo, sawa mwanamume kwa mwanamume na mwanamume kwa mkewe. Kisha tunaleta aya moja, tuuliza swala hivi karibuni, nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, kwamba mwanamke shamba lako unaweza kuingia kwa namna unavyotaka, kwa mbele, kwa nyuma. Sasa neno harth peke yake linatoa jawabu. Harth ni shamba. Shamba linakusudia gani jamani? Ni kwamba kuna kulimwa, kupaliwa, kutua mbegu, mwishowe matunda. Sasa Ikiwa shamba ina maana hiyo, ishafahamika ni wapi tukilimia, tukitia mbegu, tukinyunyiza maji kutapatikana matunda, inajulikana ni wapi. Lakini kule kwingine hata ukalimia ukanyunyiza maji upati matunda yoyote. Kwa hivyo hapa tayari imehifadhi nini? Hifdhu an-nasl, umehifadhi kizazi, ile mbegu unazoziteremsha wewe, kumbe ndio watoto wako wa mwisho waingie kule katika shimo la choo, kisha huna tena watoto wengine, kizazi kishapotea. Umefanya israfu kule kubaya ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amekataza. Hii ni sehemu moja. Sehemu nyingine umezaa kweli, mbegu imefanya kazi, lakini mtoto mwenyewe si wako wa kisheria. Umefanya uzinifu ukazaa, pia hukuhifadhi ile kizazi chako. Na pangine awe ni mtoto bora katika maisha, na mtoto kama ule umemkimbia mamake, sasa baadaye ashakuwa mkubwa, ana ilmu, ana mali, baba ajuta, anasema ole wako, hawa niliowazaa kwa njia ya halali khale hata haona chochote, lakini yule ambaye nilimkataa kwa njia za kimakosa, ukakanusha na kweli ukakosea, yule hatakurithi. Na wewe ikiwa yeye hakurithi, na wewe utaka nini chake? Na wewe pia humrithi. Wala usije ukafanya makosa. Mwenyezi Mungu ni mwenye kufungua zile siri, yauma tubla sarair, ukajificha na makaratasi yako, ikabainika kweli ni mtoto wako, akapata mirathi, lakini utakwenda kujibu huko mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni moja nimependa kuisherehesha, hifdhu an-nasl, kuhifadhi kizazi. Na sehemu nyingine muhimu, ikhwatal iman, ni hii ya hifdhul anfus, wala taktulu wala musiue, sio wala taktulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala musiue nafsi isipokuwa kwa njia zake, kwa haki. Fadilatu Dr. Suleiman Ar-Ruhaili wakati anasherehesha hii aya kwamba illa bilhaq, anatubainishia kwamba nafsi ziko sampuli nne. Sasa katika hizi nne tusikilize kwa makini, ni ipi ambaye inafaa wewe mpige panga lako au faa kumua, iwe ni katika hiyo njia ya haki. Anasema kuna nafsu mu'mina, kuna nafsi ya mu'min, wa nafsu muammana, na nafsi ambayo imepewa garanti ya iko katika hali ya usalama, wa nafsu mu'tadiya, nafsi ambayo kazi yake ni kufanya wadui, na nafsu muharaba, nafsi hii kazi yake ni vita, iko tayari kuua mu'min yoyote anayemuona mbele yake. Anasema hizi ni nafsi tatu. Nafsul mu'mina, nafsi ya mu'min, faqad harrama Allahu qatlaha, Mwenyezi Mungu ameharamisha nafsi ya mu'min kuiua. Ina maana kumuua mwenzako mu'min, illa an ta'tadi, isipokuwa yule mu'min aje akosee afanye wadui naye auwe. Kwa hiyo hatutojali wakati ule ni mu'min, tapelekwa katika mahakama za Kiislamu, waljuruhu qisas. Kwa hivyo atauawa kipindi kile mbali na imani yake, madamu ametenda kitendo kibaya cha uadui. Wa amma nafsu almuammana, anasema Dr. Suleiman Ar-Ruhaili hafidhahullah, anasema hiya nafsu allati ta'tadi ala mu'min, ni nafsi ambayo inamfanyia wadui mu'min mwenzake, bilqatli al-amdi, kwa kumua kwa makusudi, sio kumua kwa bahati mbaya. Unarusha pangine mshale wako hafifu wa kumpiga mnyama msituni, kumbe na ndugu yako uko pale yakaribia kumshika kwa miguu yake, mshale usiingie kwa mnyama ikamjia mwenzako, hapo utakuwa hukuwa kwa makusudio. Lakini unaua kwa makusudio, kisu katika moyo, panga katika shingo, silaha ambayo maumbile yake ukimpiga nao asilimia ni kufa, hapo utakuwa umeua kwa makusudi. Pengine kifimbo pia unaweza kumpiga mtu kichwa na akafa, lakini ile silaha iliyotumika ya kupiga asilimia sio silaha ya kuua. Kwa hivyo hapo itakuwa ni mlango mwingine kwamba ameua kimakosa. Lakini mu'min huyu nafsul mu'tadiya, nafsi ambayo ni adui iko tayari kuua, basi huyu yuqassu minha, vile vile naye anafanywa qisas.
Chini ya utawala wa Kiislamu au walii wa Kiislamu. Na bahati mbaya zote hizi hatuna sisi sasa, ni kufukuzana mbio katika mahakama zetu. Lakini ingekuwa kuna khalifa, kuna amirul mu'minina na ushahidi utimie kwa thabati ya uhakika, basi yule anachukuliwa hukumu naye afanyaje? Ya kuuawa. Hii ni nafsi ya ngapi? Ya tatu. Na nimeruka hapa maadhiratan. An-nafsu al-mu'ammana hiya kullu nafsin kafira, ni kila nafsi ambayo ni kafiri, lakini imepewa garantaa ya usalama, kulindwa na kuhifadhiwa bila kuuawa. Na huyu ni laysat muharaba, si yule kafir ambaye yuko katika vita, ni moja katika wanajeshi dhidi ya Waislamu. Fa innaha muammana fi dinina, huyo amepewa usalama katika dini yetu. Katika wasaya za harbi utaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituma kikosi mmoja akiwaambia ni haya ya huyo ambaye ni an-nafsul muammana, akiwaambia msikate miti wala msifanye lile, msiwe mzee, msiwe mama. Kisha akiwaambia na mutawapata watu wako katika vijumba vyao vya kuabudu, kama Wakristo wako katika mila ile yao, hawana ugomvi na mtu, hawana vita na mtu, hao musiwaulize, musiwafanyie ubaya yoyote. Hiyo ndo nafsi almuammana ambayo tayari ishapewa security na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nafsi kama hii tunatakiwa tuilinde, ni haramu kuiua. Usije ukasema ukimpata madamu ni kafiri kata panga. Tuangalie ni namna gani. Na ya tatu ndio hii ambayo nilikuwa nimeingia katika line ambayo sio nafsi ya uadui ambayo inaua, na huyu anaposhikwa ni mahakama chini ya utawala wa kiongozi wa Kiislamu, sawe ni Amiru Muminina awe ni khilafa katika utawala ule. Na umepita utawala huo, iliyobakia sisi tuliobakiwa nao ni kadhi. Kadhi ukipekewa masala kama ataambia mimi niliambiwa matatu tu, niliambiwa ndoa, niliambiwa mirathi, niliambiwa talaka, hayo mengine nenda katika mahakama zingine. Kwa hiyo utapata nafsi hii inao hukumu kama hiyo. Na nafsi ya mwisho anasema ni nafsu almuhariba, nafsi ambayo tayari yenyewe imetreniwa kivita. Unapomuona muumini wa Kiislamu yoyote, kata panga yeye. Nafsi hiyo imeelewa katika hali hiyo. Vikosi vya kijeshi vya hatari vinatoka dhidi ya Uislamu. Nafsi kama hii anasema ni haki tena kutoka kwa uamuzi wa viongozi wenye ilmu, kama ilivyokuja wakati wa Mtume mwenyewe, kama ilivyokuja wakati wa khilafa khulafa ar-rashidin al-mahdiyin, kama imekuja katika khulafa na umara ambao wametawala Waislamu bendera moja. Sasa wale wanapotoa amri, madamu ni kikosi dhidi ya Uislamu, fakhruju fi sabilillah, tokeni sasa twende tukapambane kifua kwa kifua. Kwa sababu gani? Ni nafsi almuhariba, imetreniwa, haitaki kujua. Anapomwona mu'min ni kummaliza moja kwa moja. Sasa hiyo ndio nafsi ambayo tunatakiwa tupambane kichwa kwa kichwa. Kwa hivyo anaposema hifdhu nafs, kuilinda nafsi, tutapata asilimia kubwa hapa ni hifdhi nafsi ya mu'min, hifdhi ya nafsi ya almuammana, kama huyu Mkristo ambaye yuko katika vijumba vyake vya ibada, tusimgilie zaidi, sisi ni kumpa hidaya na da'wa aje katika Uislamu. Na vile vile hii hifdhi ya qisas, aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatueleza pia ipo kwamba tusizidishe ule umwagikaji wa damu. Man afa wa aslaha fa inna Allaha ghafuru rahim, yule mwenye kusame basi Mwenyezi Mungu ni mwingi kasamehe kisasi cha ndugu yake, au akachukua dia mi'atu naqa, ngamia 100 akikomboa kifo chake, ama watu wake wakatoa ngamia 100 kukomboa kifo cha ndugu yake. Hapa pia itakuwa tumeingia katika hifdhu an-nafs, tuilinda ile nafsi ambayo imeteleza na kufanya uadui. Ikhwatal iman, huu ni mukaddima wa kuonyesha sheria ina makusudio makubwa sana.
Kama walivyotueleza ahlul ilm kwamba makusudio ya sheria hiya alghayat, ni makusudio allati min ajliha ghaya, makusudio ambayo kwamba kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea sheria. Ndipo pale akatuma vitabu, akateremsha vitabu vyake, akawatuma wajumbe wake ili kuja kutubainishia na yale ambayo ni maslaha tuyaweze kuyafanya na yale ambayo ni mafsada tuyaweze kuyaacha. Tukija katika maudhui yetu moja kwa moja sasa, ambayo ni sehemu katika dharuriyati alkhams, hifdhu din, kuhifadhi dini. Hapa tuingie katika maudhui yetu, maqasidu ash-shari'ati fi sawm, makusudio ya sheria katika hii funga ambayo tunaendelea nayo leo ni ngapi? Leo ni 5. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie siha na afya tuweze ifunga na tuikamilishe mwezi wa Ramadhan, musimu wa kheri, musimu ambao hatujui, na hii ni ghaib. Wa inna lilghaibi satara la takhattahu aluyun, na ghaibu ni stara, hakuna anaweza kuona kwa macho. Hatujui mimi na wewe tutakuwa katika Ramadhani nyingine au katika musimu mwingine. Tuupatilize musimu huu kwa kutenda kheri mbalimbali na kufaidika na kupata ilmu katika mihadhara mbalimbali. Makusudio ya kwanza, ikhwatal iman, katika maqasidu sharia fi sawm, ikiwa ni hifdhu din na jalbi almaslaha, tunalinda maslaha tuyapate. Utapata kwanza almaqsidu alawwalu huwa imtithalan li amri llahi wa ta'atan lah. Kwanza ni kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio kusudio number 1. Wa huwa a'dhamu almaqasid fi kulli alibadat, katika ibada zote, swala, som, haji, aina mbalimbali za ibada, kusudio la kwanza ni hili kubwa sana, kufuata amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuitii ile amri. Qala Allah ta'ala fi surati al-Baqara aya 183, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum. Sitomaliza hapo kwa sababu ni maksidi ya pili. Enyi mlioamini, mumelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa umma waliopita au kabla yenu nyinyi. Hii ni maksadi ya kwanza. Kwa hiyo ni lazima, ni amri. Tunapofunga au kusudio la kwanza ni kwa sisi twafuata amri hii Allah ambaye ametuamrisha. Enyi mlioamini, mliomkubali Allah na mkubali mtume na kufanyia kazi sheria aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jueni Mwenyezi Mungu amewalazimisha kufunga kama watu waliopita kabla yenu nyinyi. Kwa hiyo ni amri kwanza. Maksidi ya pili ambayo yashikana na hii maksadi ya kwanza huwa taqwa Allahi azza wa jalla, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo pale tukimaliza aya la'allakum tattaqun, huenda mukaifikia taqwa. Taqwa, wama adraka ma taqwa. Taqwa ina maana gani, ikhwata al-iman? Al-Imam Ali karramallahu wajhahu anatueleza huwa al-khawfu min al-jalil, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wal amalu bitanzil, ile matendo yako unapofanya ibada kama zile uwe utatenda kupitia kwa huja za Qur'ani aliyoteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal qana'atu bil qalil, kile kichache ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia uwe na qanaa nacho, usiwe ni mwenye kubabaika ukawa sasa ni ombaomba, huridhiki na kile kichache ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Wal istidadu li yawmir rahil, na kujiandaa na kesho. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na hii imechukuliwa katika neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, mcheni Allah, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, nafsi itazame imetanguliza nini kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taqwa na istidadi li yawmil qiyama. Kwa hivyo utapata taarifu hii ya Al-Imam Ali karramallahu wajhahu inatueleza maana ya taqwa. Na vile vile Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu Ilipoteremka aya ittaqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun, anatueleza tafsiri yake, anasema takwa hapa an yutaa, ni atuiwe Allah, fala yusa, tusimwasi, wa yudhkara, akumbukwe Allah, wala yunsa, wala asisauliwe, wa an yushkara, ashukuriwe Allah, fala yukfar, tusikufuru. Hii ni tafsiri ya nani? Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Kwa hiyo utapata umbrella ya takwa ni kutenda mazuri na taa za kumtii Allah na yale mabaya kujiepusha nayo, tukiwa na hofu kesho akhira tutakwenda kuulizwa mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na takwa, ikhwatal iman, huwa almaqsidu alasma fi hikmati mashru'iyyati siyam, ni kusudio la hali ya juu kuwekewa sheria sisi hii funga, ni kusudio la hali ya juu. Baada ya kufuata amri, tegemeo kubwa hapa ni sisi tuifikie takwa, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kivipi alaka ya takwa na saumu? Je, saumu inatufikisha katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Naam, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tattaqun. Na tukienda ndani zaidi, ikhwatal iman, utapata saumu ni kweli ni moja katika njia ambazo zinatufikisha kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mazuri yaliyoko ndani ya saumu na baraka na khairi mbalimbali ambazo Allah ametuwekea katika saumu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya kama hii ya kutulazimisha saumu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amebainisha kwamba hii saumu ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila matendo ambayo tunatenda sisi wanadamu ni yetu, na Allah anatulipa kwa thawabu 10 mpaka nyongeza 700, lakini la saum ni la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu Ta'ala, illa saum fa innahu li wa ana ajzi bi, saumu ni yangu na mimi ndio nitajua namna ya kumlipa. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabainisha katika hii hadithi ya Mtume, mwanadamu amejitahidi kama anavyosema Allah, ameacha chakula chake, ameacha matamanio yake kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume akasema as-saumu junna, saumu ni kinga. Kinga na nini? Wiqayatun wa hisnun hasinun min al-maasi, ni kinga, ngome ya kulinda na kukuhifadhi na maasiya, wal athami fi dunya, maana madhambi katika dunia, wa minan nari fil akhirah, na saumu ni kinga na moto wa jahannam. Kama inavyokuja Qur'ani na saumu zitamtokea shafaa mwanadamu kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba huyu alifunga, aliacha chakula chake, aliacha matamanio yake kwa ajili yako Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi imejitokeza kumwombea shafaa aende katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe ni mmoja katika wale ambao wataingia katika mlango wa Mwenyezi Mungu, mlango ambao umeandaliwa wenye kufunga Baba Ar-Rayyan, ambao haingii mtu hapo isipokuwa ni as-saimuna, wenye kufunga peke yake. Wakisha kuingia mlango unafungwa, haingii mwingine yote. Wengine ingieni kwa milango mingine kwa matendo ya kheri, lakini huu ni special kwa waliofunga. Na mmoja akauliza, itakuwaje kesho milango ya pepo ni minane, ikiwa zote unazo utaingia kwa milango yote? Akaambiwa ndio, utaingia kwa milango yote unapotaka, na maana yote kwako imefunguliwa, remote ni wewe mwenyewe tu, mu'min ambaye ametenda kheri mbalimbali. Kwa hivyo ni kweli hakika som inatupelekea katika takwa, na hii ndio makusudio makubwa katika sheria hii ya kufunga. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikibainika kuwa somo inachangia katika takwa, ni hii katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, wa idha kana yaumu sawmi ahadikum, inapokuwa ile siku ya kufunga mmoja wenu, ina maana katika siku yako umeamka na funga, fala yarfuth, ukawa hutamki maneno machafu, alfuhshu fil kalam, wala yaskhab, wala hufanyi utesi, alkhisam, huteti na yoyote. Fa insabahu ahadun, lau atatokea mmoja akutukane, au qatalahu, Ataka kupigana pangine na wewe, basi falyaqul, anatakiwa yule aliyefunga mwenye kukumbuka hii takwa aseme inni mruun saim, mimi ni mtu niliyefunga. Akikariri matusi mzuilie hapo hapo, inni mruun saim. Huenda kwa maneno haya matamu akatuliza ile presha yake na chempa yake, akaondoka bila ya kukugusa. Kwa utapata naam, tunalindwa na takwa, tusije tukafanya yale ambayo hayastahiki. Ndio tukasema moja katika maqasidi sharia jalbul masalih wa darul mafasid, kuacha yale ambayo yatakuwa ni mabaya, ni maharibifu. Lao angeanza babako na useme mamako, mamako na useme babako, baada ya hizo mbili tatu sasa ni mkomo, mupigane muumizane. Lakini kwa kuwa wewe yale mafsada unaona yanakuja, lau utajibu na wewe saumu yako utaharibu, ukao ni mwenye kulinda yale machafu yasipatikane. Ndio hii ambayo wanazuoni anasema imezungukwa na kaida hii muhimu ya maqasid sharia, jalbul masalih wa daf'ul almafasid au dar'il mafasid. Kwa hivyo usipigane, mwambie inni mru'un saim. Walihadha kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yuhadhiruna, ndio kamwona Mtume anatutahadharisha na jambo lolote ambalo litaenda kinyume na takwa, kartikabi baadhi al-athami, kufanya baadhi ya madhambi, fi nahari Ramadhan, mchana wa Ramadhan, kama kusengenya, namima, kutia fitna, shahadati zur, kutoa ushahidi wa uongo, kusema urongo, walghilza, aladawa, wadui kati yetu, na wewe umefunga, walfadhadha, khushunatul kalam, maneno mazito kama majabali, ay suul khuluq, tabia mbaya, walqaswa, na moyo mgumu, hauna sikitiko wala rahma. Allah, Mtume akatukataza na haya kwa sababu haya yapingana na takwa ya ile ambayo tunatakiwa tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sadaqa Allah wa man asdaqu min Allah qila, pale aliposema la'allakum tattakun, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Mnapoendelea na funga na mkilinda haya ambayo yatakuja kuharibu saumu zenu, kutukanana, kupigana, kufanyana wadui, mkijiepusha na mambo kama haya, basi mtaifikia takwa bila shaka. Fa inna min a'zami al-ibadati ikhwata al-iman, katika miongoni mwa ibada muhimu allati yatadarrabu biha al-abdu ala mumarasati taqwa, ibada ambazo mwanadamu anapata zoezi la kuifanyia kazi takwa, watakayuf maaha, na kwenda na takwa vile inavyotakiwa, hiya ibadatu siyam, ni ibada ya funga. Ibada ya funga inaokota kila wasail, kila njia ambazo zitamdhibiti mwanadamu abaki katika takwa Allah, mbali na ibada zingine. Allah subhanahu wa ta'ala, la takwa ni kubwa, ndio akalianzia nalo katika saumu. Na takwa si kwa ummati Muhammad peke yake, hata kwa umma waliopita Mwenyezi Mungu aliwahusia. Qala Allahu ta'ala, walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Umma waliopita wote walihusiwa wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa utapata kila wasail ambazo zinatakiwa mwanadamu afanye mazoezi nayo. Mfano, wataka kuwa na takwa katika swala, takwa katika haji, takwa katika zakat, basi zoezi muhimu la takwa ulipate katika saumu. Kwa saumu imekusanya nafasi kubwa sana, kwa sababu usitukane mtu, asikuharibie saumu yako, matamanio hakuna yenye kukuharibia. Na Allah subhanahu wa ta'ala kila wenye kutuharibia takwa akawafunga kutoka usiku wa kwanza wa Ramadhan, idha kana awwalu lailatin min Ramadhan, katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sufidat ash-shayatin, ule usiku wa kwanza mwezi umeonekana tayari washafungwa mashetani, wa maradatul jin, na wale viongozi wale Kama wazee wa mtaa wa maisha yetu, na kuna wazee wa mtaa wa mashetani na wale wanafungwa. Kwa hivyo mumin amepewa nafasi ailinde takwa yake asiharibu. Wenye kumshawishi hawapo, wamefungwa, na wale mashayatini maskari wadogo dogo pia wamedhibitiwa. Kisha tazama, kisha Allah kaanza la pili baada ya kuwafunga mashetani, watughlaku fiha abwab annar, ile milango ya moto inafungwa usiku ule ule. Ramadhani moja mwezi ikionekana, milango ya moto ishafungwa. Ni kuonyesha Allah anatupendea kheri kubwa sana katika Ramadhani, anatulinda katika takwa. Kisha tazama takwa, tunatarajia mazuri kesho. Wafutihat abwabul aljanna, milango ya pepo inafunguliwa, haufungwi hata mmoja, iko wazi kuanzia mwezi ulipotoka mpaka mwezi wa Shawali kutoka, ndipo sasa gagagagagagaga milango ya pepo imefungwa, milango ya wazee wa kazi inafunguliwa. Wanakuja kwa kasi kama anavyosema Mtume katika swala, anaposikia adhan, Allahu akbar, Allahu akbar, wanakimbia, hawataki kusikia neno la Mwenyezi Mungu, mashetani. Adhana ikiisha, Mtume anasema katika hadithi, wanarudi wazima wazima, wanaingia katika safu na kutusumbua na kumshawishi mwenye kuswali mpaka mwenye kusali anajisahau kabisa, hajui ameswali 4, ameswali 5, pengine anatamani amuulize mwenzake, umeniona kidogo nikiswali, nimeswali ngapi? Au maamuma akwambie subhanallah, hazijakamilika. Na kuna wengine tahiyatu, ile tahiyatu amesahau, hushuka na suratul Fatiha kwa sauti mzuri mpaka akifika walallah lina amina, sema mimi niko katika tahiyatu, arudi tena. Ni wao, Mtume anasema ni wao wamekuja wazima wazima kutuharibia swala. Hii ni hadithi ya Mtume sahihi. Haya, milango imefungwa ya moto mwezi nzima, jamaa wametwa minyororo, hawaendi kulia wala kushoto, ni kuvuma tu na kucomplain. Ambapo leo zimefunguliwa, waonaje hapo? Ndipo pale wanakuja wazima wazima, usiku ule ule mtu anarudi katika machafu yake, na yule ambaye hakuwa na athari ya takwa na imani katika somo yake. Kwa hivyo takwa, ikhwatal iman, ni kusudio la pili sisi kuwekewa sheria baada imtithalan li amri llah, kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Allah kama alivyotulazimisha kufunga. Pili ni tuifikie takwa. Tatu, ikhwatal iman, na hii itakuwa ni yetu ya mwisho kwa leo insha Allah. Katika muhadhara mwingine tutamalizia zile maqasid sharia zingine za saum, ni tazkiyatu an-nafs. Hii saum kusudio lake ni kusafisha nafsi zetu na kuitakasa nafsi ya mwanadamu. Kama tunavyojua kuna nafsi mbaya, la amara bisu, nafsi ambayo inaamrisha mabaya, na hii ndio iko ndani ya Ramadhani, kwa sababu huyo anakuamrisha mabaya shetani hako, huyo anakuamrisha mabaya maradatul jini, maraisi wenyewe wamefungwa. Sasa kwa nini kisha ufanye mabaya? Ni kitu gani kinakupelekea? Mwenye kukushawishi hayupo. Utajua wazi ni hii nafsi. Wama ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu, ile ile nafsi ambayo Allah ameirehemu, nafsul mutmainna, inafahamu nini la kutenda, lakini nafsi inaamrisha mabaya. Lakini somo Ramadhan inamfanya mwanadamu aitakase nafsi yake, hii nafsi ambayo tunaizungumzia. Na akiwa ni mwenye kuendelea, unaona ni mwezi huu wa kheri na mtu kwa katika mabaya, ujue hafungi huyo hafungi. Lakini anayefunga lillahi subhanahu wa ta'ala kisawa sawa, nafsi yake lazima itakuwa mzuri. Wa min maqasidi siyami aljalila ikhwata aliman, katika miongoni mwa makusudio ya saum ni tazkiyatu an-nafs, ni kuitakasa nafsi, wa tanqiyatu laha, na kuisafisha min al-akhlaqi ar-radhila, na tabia chafu, khasatan annahu shuri'a fi shahrin min khususiyatihi tasfidu ash-shayatin.
Tena hasa ni nafsi kuitakasa katika kipindi ambacho kumefungwa mashetani, kama alivyosema Mtume katika hadithi. Fasomu yuzakki nafsa, somu inaitakasa nafsi anil fujuri, na kila sampuli ya mabaya. Lianna sauma, kwa sababu saum yurawidhu almu'mina ala hifdhi lisani, inampatia zoezi mwanadamu ahifadhi ulimi wake na kuulinda ulimi wake, hatta la yakuna fahishan fil kalam, mpaka asiwe ni yule ambaye anatamka maneno mabaya. Fahuwa yudhakiruhu, nafsi inamkumbusha katika hali hiyo neno la Mwenyezi Mungu, neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kana yawmu sawmi ahadikum, inapokuwa siku ya funga ya mmoja wenu, fala yarfuth wala yaskhab, asitamke maneno mabaya wala asitete. Fa in sabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni mru'un sa'im. Wakati inapokuwa hali hiyo, tabia inataka kuharibika, tabia inakuwa mbaya, nafsi inakumbuka haraka neno hili la Mtume, mwambie inni saim. Ina maana tabia yako itabakia salama, itabakia tabia mzuri, mnyenyekevu, tawadhu. Unamtaratibisha yule ambaye anakutukana, yule ambaye ataka kupigana na wewe, na mwishowe umpate kaannahu waliyun hamim. Kwa utapata nafsi hapo imeweza kutakasika na somo. Fasomu ikhwata al-iman yufattimu an-nafsa anil ma'siya. Som katika makusudi yake inamzuia mwanadamu na kumnyima nafasi asifanye maasiya. Wayuzakiha wayuljimuha bilijami taqwa, na nafsi inakuja kukulinda na kukuhifadhi na kutia ile gambari la takwa, kwamba wewe takwa imekuzunguka lijam, huna kwenda huku na huku, kwa sababu unakumbuka takwa kulia, takwa kushoto, takwa mbele yako, takwa nyuma, unabakia mtu wa kisawasawa katika Ramadhani. Na nafsi kama mnavyojua ikhwatal iman, walizungumza ahlul ilm, nafsi ya mwanadamu kwa kupenda mambo ikapigiwa mfano katifli arradhi'. Nafsi ni kama mtoto mchanga yule ambaye amezoea kunyonya. Siku ile mama ataamua sasa wakati wa kukuachisha kunyonya umefika. Mama akaanza zoezi hilo usiku ule, nyumba mzima hakulaliwi, makelele makelele, amekosa ile soda yake aliyoizoea kila siku. Pengine baba amekesha kazini, vitabu, ajaribu kumsaidia mtoto wake, mama hebu kidogo kwa leo mtartibishe, mpe kidogo, mpe kidogo, apate usingizi salama. Lakini nyumba siku hiyo hailali, na lazima mama afanye hivyo. Lakini lao hatofanya, ataendelea kunyonya mtoto ule mpaka wa miaka 5. Akitoka chuoni, mama anataka maziwa yangu, barobaro zima anataka kunyonya, kwa sababu mama hakuanza ile zoezi la kumwachisha. Siku ya pili mama akijaribu, hayajaribu, anaanza kuchukia, kwa sababu jana masaa 24 amenyimwa. Na wewe nafsi yako ni hivyo hivyo, iwekee kikwazo kama mama anavyowekea kikwazo nafsi ya mtoto mchanga kumnyima. Katika munkara ambao umezoea, ifunge nafsi yako kisawasawa, iache. Wangapi wamezoea kula gati asubuhi na mchana na jioni, lakini Ramadhani wameacha? Sio wamefanya zoezi zuri hilo? Lakini subhanallah, ngoja wafunguliwe sasa jamaa hapa. Oda mwanzo itapigwa siku ile leo tarehe 28 29, na deposit ianze kuwekwa kwa Meru. Lakini lau ataendelea na zoezi lile la kwamba nimekuachisha mtoto, siku ya pili mama alipompa amekataa, na siku ya tatu amekataa, salama. Na nafsi yako imekataa kula gati mchana, sigara mchana, maal asaf magharibi unafungwa na sigara. Masaa yote hapo nafsi umeishibisha vizuri takwa, kwamba usiguse sigara, Allah hataki wakati huu. Usiguse miraa, Allah hataki wakati huu. Allah anataka baada al-maghrib, Allah anataka baada al-maghrib. Ishinde nafsi, na saumu inakupa zoezi kubwa ili uweze kulinda hali kama hiyo. Kwa nafsi ni kama mtoto, na saum tufatimu anil ma'siya. Saumu nao inakupa zoezi kama mama kukunyima nafasi usitende maasiya. Ittaqillaha, ittaqillaha, kila mali inakukumbusha takwa. Kwa hiyo utapata katika maqasid za sheria katika somo Ni kuwa tutakase nafsi zetu baada ya kufuata amri ya Allah. Lengo ni kuifikia takwa, kusudio la pili. Tatu, saumu inatutakasa nafsi zetu na kila sampuli ya mabaya, na Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'an, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Hapa yaonyesha kwamba tazkiyatun nafs la takunu illa bitaa, nafsi huwezi kuitakasa isipokuwa kwa kutenda toa. Ukitenda toa mbalimbali mazuri mbalimbali, nafsi yako utairekebisha. Na njia inayopitwa kila wakati haimei nyasi, na toa kila wakati ukitenda, nafsi itafanyaje? Itatwahirika, itakuwa ni nafsi nzuri. Vile vile walbu'd anil ma'siya, na kujiepusha na maasiya mbalimbali, walbu'd anil shahawat, na kujiepusha na shahwa mbalimbali, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa nafsi na aliyoiumba. Allah subhanahu wa ta'ala ana haki kuapa kwa chochote. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, nafsi imebainishiwa maovu na yale mazuri. Qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu yule mwenye kuitakasa nafsi. Wa qad khaba man dassaha, na hakika amehasirika yule ambaye ameitelekeza nafsi hakuisafisha. Kwa hivyo ikhwatal iman, utapata katika saum kuna makusudio makubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea hii funga ya saum, na ndio mwezi ambao twafaa kujipima kwa harakati zetu zote katika dunia, kupendana sisi kwa sisi, umoja, ushikamano, unyonge. Haya yote sitaki nimalizie mapema kwa sababu ni muhadhara wetu wa pili, tukibainisha makusudio ya 4 na ya 5 na ya 6 na ya 7 mpaka pale ambapo tutajaliwa insha Allah. Tukimaliza saum tutakuja maqasidu sharia fi salah, makusudio ya sheria katika swala. Swala tukimaliza tutakuja maqasidu sharia fi zaka wa kadhalika fi lhajj. Haya yote yako katika nguzo za Kiislam baada ya shahadatun an la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, iqamu sala, itau zakat, saumu Ramadhan na zaka na haji. Tutakuja kubainisha makusudio mbalimbali, kwa nini tumewekewa sheria kama hizi, kwa maslahi gani, katika kaida muhimu jalbul masalih wa dar al mafasid, kuyatafuta yale mazuri tuyachume na yale mabaya tuweze kuyasafisha. Na yote haya tutayapata katika Ramadhani. Mafsada ambayo yatabainishwa tuachane nayo, na yale ambayo ni maslaha na sisi tutabainisha ili tuweze kuyapata. Kwa leo nitafikia hapa ikhwatal iman, ikiwa tumefungua muhadhara wetu wa kwanza, na insha Allah ikiwa kuna suala linaofungamana na mada kama hii maqasidu sharia fi as-sawm, basi tumetoa nafasi. Hakuna, nitamwatia shekhe langu hapa Sheikh Ali, na lazima tumtangulize kwa sababu hawa ndio walitutangulia katika harakati ya da'wa katika mtaa kama huo Bakarani. Ikiwa kuna chochote, kwa sababu najua mimi na tabia nikizungumza hutoa pasi kidogo, hii kawaida, tukiwa pamoja mpaka nimtolee pasi kidogo, na huwa ashakumbuka mambo muhimu ataka apatilize kuingia. Kwa hivyo kabla sijampa nafasi, kuna swala hapo. Naam, naam, ndio, naam, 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 ndio, ndio. Si makosa. Anasema hali ya maisha imekuwa magumu na kuna mali ya yatima pale, akayatumia bil ma'ruf, akafanyia kazi, biashara, akazalisha, na biashara zile anapozalisha bila shaka faida pia yule mtoto anapata, anakula pale, anakunywa, kwa sababu amesema baadaye akaregesha pesa yake kamili ile ile aliyoachiwa na mzazi wake. Kwa hivyo si makosa, ni mlango wa hiyo bil ma'ruf, au katika aya ya Mwenyezi Mungu illa billati hiya ahsan. Jenga ni swala hilo lingine, kwa sababu tarajio siku zote la biashara mawili, kuna faida ama. Kwa hivyo nia yake ametumia kwa lengo gani? Innamal a'mal binniyat.
Kwa hivyo ikija kwa ni mlango kumetokea la kutokea la qadar Allah, hana lawama, kwa sababu ni qadar na qadar haipingiki. Rufi'atil aklam wa jaffati as-suhuf. Nafikiri tumetosha hapa, nimwachie nafasi Sheikh langu Sheikh Ali, wala tafadhal mashkuran mahjura. Na saumu pengine leo kwa sawa, sio? Bismillah. Njoo hapa, njoo hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ni kumshukuru al-akh kwa muhadhara wake qayima kwenye faida nyingi, na bado ameziacha faida tutakazozipata kwa kesho ama kesho kutwa. Ni kuwahimiza tu kila shekhe ambaye tumemwalika hapa akija apate wasikilizaji, ili awe na moyo zaidi ya kuzidi kufanya bahthi ya kutufaidisha sisi. Sasa siweki taaliki wala sitii sherehe kwa haya aliyosema, isipokuwa tu kuna pointi moja muhimu mimi niliyoifahamu kwake. Nataka na nyinyi muichukue hii point mukaifikirie tu, maana kila kuna mambo tukiyapima kiakili, huzidi kutufanya sisi tuwe na uelewa wa haya mambo, pengine hutupa sisi tofauti. Waislamu, al-akh fadilatu Sheikh ad-Da'iya katika mazungumzo yake amepita kwenye hadithi siku ya kwanza, ile siku ya kwanza ya Ramadhani ikiingia, Mwenyezi Mungu huwafunga mashetani wote, na Mwenyezi Mungu akafungua milango ya pepo na akaifunga milango ya moto. Sasa nataka hii hadithi hebu zitumike akili kwenye hili alilolisema Mtume, maana asema siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ile siku Ramadhani ikiingia, milango ya pepo Mungu ifungua, milango ya moto Mungu fanyeje? Huifunga, na mashetani nini, milango ya pepo fanyeje, na milango ya moto hufungwa, na mashetani. Sasa hapa kiakili, mimi nataka na nyinyi mtumie akili, mfaida. Waona mashekhe watoa faida. Je, itakuwa hii milango ya pepo kufunguliwa na milango ya moto kufungwa na mashetani kufungwa, siku ya kwanza ipi? Siku ya kwanza ipi ya Ramadhani? Siku ya kwanza ipi ya Ramadhani mashetani wafungwe, milango ya moto ifungwe na milango ya pepo ifunguliwe? Muko na mimi? Chembelecho venye kunena na hajuisi kunena hayo vanenayo. Are you with me? Ama kuna matilahi ya kufunguliwa milango ya pepo na kufungwa milango ya moto na kufungwa mashetani. Kuna matilai ya Ramadhani ya watu wa kwanza watafungiwa mashetani, ifunguliwe milango ya pepo, ifunguliwe milango ya moto. Kisha Mungu angoje na matilai ya kesho ya Ramadhani ya kesho, ndio wafungwe hawa mashetani, kuna funguliwa nini. Tupo sasa. Ni Ramadhani ya siku ya kwanza ipi?
Bila shaka, naam. Naam. Tukisema ni ile tulioanza mwanzo, hawa jamaa watawawa watasema tumeipa kwa kuwa tumechangulia. Lakini leo tutasema kwa nasi, umejaribu, tutasema kwa nasi ya kuwa siku ya kwanza ikiingia Ramadhani, ile siku ya kwanza, milango ya pepo, milango ya moto na mashetani. Na siku ya kwanza ya Ramadhani huingia kivipi? Huingia kwa kuandama kwa mwezi. Sasa ithubutupo kuandama kwa mwezi, huwa Ramadhani ndio inafanya nini? Imeingia. Sasa leo utauliza, je, wanaosema kuwa haijaingia kwa leo imeingia kwa kesho, kwa huu msimamo ambao ndio iliyoko misimamo miwili, tutasemaje? Je, tuseme ya kuwa hai basi na hii siku ya pili ambao ndio siku yenu, basi pia watafungwa. Kwa hivyo haitakuwa kuna pande nusu hufungwa siku ya kwanza na wengine wakafungwa siku nyingine. Huoni hapa kidogo kutakuwa kuna nchachilo, kumechachilana chachilana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo yake. Kiyama kikisimama ni lamhul basar kwa watu wote, kwa ulimwengu mzima. Basi itakuwa Ramadhani ikithubutu kuingia ni mashetani wote kufungwa, milango ya pepo kufunguliwa na milango ya moto kufungwa. Imeingia tena, imeingia kwa wote, hata kama kuna watu hawakufunga siku iliyoingia Ramadhani, lakini hii mipango ambao wameipanga Mungu kulingamana na pepo na moto na hawa mashetani waisha pita kwa usiku wa kwanza. Nilivyoelewa mimi, sijui na uelewa ni mwingi sana, na kila mmoja unatakavyoelewa. Nimefaidika kwa aliyoyasema al-akh. Kuna na pointi nyingi na nukati nyingi, hatuna haja ya kuendelea nazo insha Allah, lakini lishike hili. Lakini nimekwambia lishike, hebu enda ukalifikirie, enda kalifikirie vizuri sana, ulifikirie vizuri sana. Hufungwa nusu wakamalizwa kwa siku nyingine, ama hufungwa wote kwa kuthubutu kuingia? Akili zitumike, kwa sababu akili ni kifaa muhimu katika makasidu sharia, na kupitia kwa akili ndiko kumewekwa taklifu. Amekalifishwa kwa mambo ya sharia kwa mtu ambaye ana akili. Lao mtu hana akili, ana mawani'u taklif. Mawani'u taklif ni vizuizi vya wewe usikalifishwe kwa jambo. Kuna na vizuizi kuondoka, vizuizi zikiondoka taklifi kwako ziko. Na mmoja katika mawani'u taklifi ni mtu kuwa na kishaa, mtu kuwa na wazimu, tayari kuna mawani'u taklifi, kwa sababu huwezi wewe kufunga, kuswali, kwa sababu una wazimu. Lakini angali una akili, akili ikawekwa katika makasidu sharia. Ni mlango mmoja muhimu sana ambao tuna hamu wa kutaka kuusikia ili tumalize. Tusimameni hapa, lakini kuna na kitu kimoja nataka kuambia insha Allah, please, hebu kila mmoja atie akili. Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume si kiongozi wetu? Na Mtume ikiwa ndiye kiongozi wetu, tuna haki sisi ya kumfuata Mtume na kumuiga, ndivyo sivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa katika halaka yake, kama huko kwa msikiti amekaa na maswahaba zake. Ukisoma katika sira yake, ilikuwa wale watu wakiwa karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutoa kwake muhadhara, katika kuzungumza, katika nini. Hii tunasema ni moja katika mienendo ya sahabatu Rasulillah, ya kuwa Mtume pale anapokaa wale wasikilizaji huweko sana karibu na yeye. Kidogo ama kwingi twafelifeli kwa hapo, lakini kwa kuwa mvikao vya kutanabishana, tujaribuni sana kufanya hivyo. Mafumu, tujaribu kufanya hivyo, ya kuwa mfano muhadhira amekaa, watu waweko karibu karibu na yeye, wasiweko mbali na yeye. Allahumma, pengine kuna watu katika Katika kukaa hivi plain sampuli hii bila nini, pengine hawawezi, au sio? Kuna wasoweza mpaka wapate kutegemea, wako hao, hakuna udhia wote. Tumefahamiana? Lakini ikiwa mathalan aweza kukaa na darasa, ikiwa ni darasa ambazo ni la mafunzo, kana darasa lililotolewa leo ni darasa la mafunzo kweli kweli, mambo ambayo yanahusiana na makasidu sharia ni mambo ambayo yanatuhusu sisi, kuhifadhi akili, kuhifadhi damu, kuhifadhi kizazi, kuhifadhi heshima. Mimi nina hamu na hii mada kwa sababu katika makasidu sharia ni kuheshimiana, na ambao heshima leo hakuna, watu hawaheshimiani kweli kweli, kama ambalo hili hakuna katika. Kwa hivyo ni mada ambao ni muhaya muadda, imeandawa. Kwa hivyo tuweni karibu sana katika kuisikiliza. Lengine sifai kulisema hadharani, tamwandama mmoja mmoja afanyaje, nimwambie ili tupate kurekebisha pia katika hadhara zetu, sawa sawa. Lakini kila tukiwa karibu ni aula zaidi, itakuwa tumefuata ile mienendo na suna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni afadhali kutoke nafasi kule nyuma ajaye amekaa kuliko mbele ya muhadhiri kuwe kuna nafasi kisampuli. Lakini hasa tukiisoma picha ya Mtume alipokuwa akikaa na maswahaba zake, haki, umeona, yani kuna wengine ilikuwa pua na mdomo kikwetu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena walikuwa wakinyang'anyia, kila mmoja atakaa viku karibu kabisa, wakalitukua wanavyona ya kuwa naam, ni katika vizuri sana kuandama mienendo ya salafu na saleh, kuweko karibu na muhadhir wakati. Nina hakika kwa unyenyekevu tutalirekebisha hilo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ya rab. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna min ash-shakirin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.